Hebu tuombe. Bwana muumbaji na mtunzaji wa vinavyoonekana na visivyoonekana, twatoa shukrani kwako kwa kutuimarisha afya zetu. Bwana, tunapousikiliza na kuutazama ujumbe huu, wanaoumwa tunaomba uwaponye na utupe afya nzuri kwa kuzingatia maagizo yako kupitia jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Utangulizi. Maisha ya Waisraeli yalikuwa ya raha wakati wa Farao aliyemjua Yusufu. Watawala wa Misri wakati huo walikuwa wageni waitwao Hyksos. Mwaka wa 1780 hadi mwaka 1590 BC. Walimpenda Yusufu na Waisraeli wote. Hatimaye aliinuka Farao asiyemjua Yusufu. Kutoka 1 aya yake ya 8. Watawala wa Misri wakati huo walikuwa raia wa Misri wa nasaba ya 18 waliotawala tangu mwaka 1590 hadi mwaka 1380 BC. Hawa waliwachukia sana Waisraeli. Musa alizaliwa katika kipindi hicho. Alizaliwa mwaka 1525 BC. Farao wa wakati huo aliitwa Thutmose wa kwanza. Mwaka wa 1542 hadi mwaka 1524 BC. Ndiye msisitizaji wa kuuawa kwa watoto wa kiume wa Waebrania. Musa alitoroka Misri mwaka 1485 BC akimkimbia Farao aitwaye Thutmose wa tatu. Mwaka 1486 hadi mwaka 1450 BC. Baada yake aliinuka Farao mwingine aitwaye Amenhotep wa pili. Alikuwa jeuri na katili kupindukia. Musa aliitwa na Mungu arudi Misri ambako alimpiga Farao huyu mapigo 10. Inasadikiwa huyu ndiye Farao aliyeangamia katika bahari ya Shamu. Hatimaye Mungu aliwaweka huru Waisraeli toka Misri. Hivyo Waisraeli walikuwa watumwa kwa miaka isiyopungua 100. Je, unadhani ni nini kiliwapata Waisraeli hawa kimwili na kiroho wakiwa utumwani? Baada ya miaka mingi utumwani, Waisraeli walikuwa katika hali mbaya. Ilibidi Mungu kuwaelekeza upya kuhusu mpango wake wa maisha yapaswayo. Aliwapatia sheria pale Sinai. Sheria hizi zilikuwa: kwanza, amri 10 ambazo huonyesha tabia ya Mungu na hazibadiliki kama Mungu asivyobadilika. Mathayo 5 aya 18 na 19 na Malaki 3 aya 6. Pili, sheria za Musa ambazo huelekeza kwa msalaba na zilikoma Kristo alipokufa msalabani. Wakolosai 2 aya 14 hadi 17 na Waebrania 7 aya 12. Tatu, sheria za serikali ya Israel kama taifa ambazo zilisaidia kuzieleza kanuni za amri 10. 4, sheria za afya. Sheria hizi zilitolewa na Mungu mwenye hekima kuu ili kuelezea afya na maisha marefu. Watu waliotoka Misri wakiwa na miili michafu na mazoea mabaya ya kiafya, ilibidi wapitie mafunzo maalum jangwani kabla ya kuingia Kanaan. Miaka mingi baadaye, Yesu alipokuja hapa duniani, alitunza sheria za afya bora. Ili kufahamu zaidi, sikia. Utafiti ulifanywa na Daktari Lester Breslow na Daktari James Armstrong kwa watu 7,000 kwa kipindi cha miaka 12 mfululizo kuona tabia za watu jinsi zinavyohusiana na kifo.
Walichunguza: 1. Watu wasiovuta sigara. 2. Wasiokunywa pombe. 3. Waliokuwa wanafanya mazoezi ya mwili. 4. Waliokuwa wanapata kiamsha kinywa kamili. 5. Waliokuwa wanalala masaa 7 hadi 9 kila siku. 6. Wasio na tabia ya kutafuna tafuna vyakula vikavu katikati ya milo. 7. Wasio na uzito mkubwa kupita ipasavyo. Madaktari walielezea kuwa wale waliotii kanuni tatu tu kati ya hizo 7 walikufa upesi mara 4 zaidi ya wale waliotii kanuni zote 7. Hatimaye hii ikawa ndiyo siri kwa nini Waadventista Sabato huishi maisha marefu kuliko watu wengine. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 aya 7 na Isaya 30 aya ya 21. Je, unafanya mazoezi ya viungo vya mwili kwa dakika 20 mara 3 au 4 kwa wiki? Je, unatumia chai na majani, vinywaji vyenye kafeini? Basi labda unasisimuka na kukasirika haraka. Tufikirie tatizo la kusongwa na mambo. Kila mtu anasongwa na masumbufu, ila la muhimu ni jinsi ya kuyakabili. Labda misuli inakaza, tumbo linavurugika, utaugua vidonda vya tumbo au kupata ugonjwa au mshtuko wa moyo. Kwanza, chunguza na vumbua mambo ambayo hukuletea msongo akilini na ubuni mbinu ya kuwa na mtazamo tofauti ili upate amani kichwani. Na iwapo inawezekana, ukwepe yale mambo yanayokuletea matatizo akilini. Hasa omba msaada kwa yale maswala ambayo huwezi kuyamudu mwenyewe. Mungu amekuongoza kugundua kuwa unahitaji mabadiliko katika mwenendo wako kiafya. Ufuatao ni mpango maalum wa kufikia lengo. Ili kupunguza msukumo mkali wa mapigo ya moyo, punguza matumizi ya chumvi. Lengo ni kufikia matumizi ya kijiko kimoja tu kwa siku. Katika mapishi yako, punguza nusu ya kiasi cha chumvi utumiayo. Dumu kwa kipimo hicho kwa juma moja au lingine. Hatimaye, upunguze tena kwa nusu hadi hapo utakapofikia lengo lako. Yaani kijiko kimoja kwa siku. Tiba halisi. Maji yamekuwepo tangu mwanzo wa uumbaji. Maji ni ya umuhimu ili miili yetu ichape kazi vizuri. Jambo la kwanza, 70% ya mwili wa binadamu ni maji. Pili, 83% ya damu ya mwanadamu ni maji. Mifupa inayo 22% ya maji. Tatu, misuli ya binadamu ni 75% maji. 4. Mwili huhitaji lita 2.5 za maji kwa siku ili kutekeleza majukumu yake ya kawaida vizuri. 5. Ubongo wa mwanadamu unao chembechembe za uhai kati ya bilioni 15 hadi 40. Kila chembechembe 70% hadi 85 ni maji. 6.
Maji ni muhimu, si kwa kunywa tu, bali kuoga kwa maji ya vuguvugu husaidia mzunguko wa damu mwilini. Huburudisha mwili na akili. Hutuliza mishipa ya fahamu iliyochoka. Uelewe kuwa mishipa ya fahamu iliyochoka husababisha udhaifu katika kinga za mwili. Kuoga husafisha uchafu ulio juu ya ngozi na kupunguza homa. Faida ya mwanga wa jua. 1. Dakika 15 hadi 30 asubuhi au jioni, mwanga wa jua husaidia mwili kutengeneza vitamini D. Vitamini D husaidia damu kutengeneza madini ya calcium na phosphorus yanayohusika kuimarisha mifupa mwilini. Pili, mwanga wa jua huua vijidudu vyenye kuleta maradhi. Tatu, kuburudika juani kwa muda baada ya safari ndefu kwa ndege, kuvuka majimbo kadhaa yanayotofautiana wakati, husaidia kumleta abiria huyo burudani. Uelewe abiria hupata uchofu wa jinsi yake wanapovuka majimbo yanayotofautiana wakati. Kwa mfano, uondokapo sehemu moja saa 9 mchana kwa ndege, unafika nchi uendako siku hiyo saa 3 asubuhi, mwili utakuwa umezubaa, maana ulitazamia iwe jioni ulale, na kumbe mapambazuko ndiyo yanazidi. 4. Mwanga wa jua huleta burudiko hasa ukizingatia nchi ambazo kipupwe chake ni baridi kali na barafu. Majira ya kuona mwanga wa jua huonekana ni burudani kubwa. 5. Mwanga wa jua huhusika katika kusaidia majani ya mimea kutengeneza chakula cha wanga. Pasipo huduma hii, binadamu na wanyama wangekufa sababu ya upungufu wa chakula. Vuta hewa kwa nguvu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuishi zaidi ya dakika 6 bila hewa. Ili kuwa na damu nzuri, lazima tuvute hewa safi. Kuvuta hewa nyingi safi hujaza mapafu kwa hewa safi ya oksijeni, na hii huifanya damu kuwa safi. Ili kujua namna ya kuvuta hewa ipasavyo, vuta hewa nyingi kwa mdomo wako kisha pumua. Utagundua jinsi tumbo lako linavyojaa na hatimaye kushuka kabisa. Sasa vuta hewa na kupumua kwa kutumia pua yako. Iwapo tumbo lako huinuka na kushuka, basi unapumua ipasavyo. Aina ya hewa unayovuta pia ni muhimu. Majengo lazima yawe yanapitisha hewa vizuri. Lala madirisha wazi iwapo kuna usalama wa kutosha na pia iwapo hali ya hewa ni nzuri. Njooni mkapumzike kidogo. Marko 6:31. Kupumzika husaidia kufanya kazi vizuri na kufikiri vyema. Pumziko husaidia mwili kupigana vyema na maradhi na pia kuweza kuishi maisha marefu. Zipo aina tatu za pumziko. Kwanza, pumziko kutoka masumbufu ya akili. Pumziko kutoka kazi ya mikono. Tatu, pumziko kwa sababu ya ugonjwa. Zingatia kuwa iwapo utadumu katika kufikiri, kuwaza au kusikiliza kwa muda mrefu, unaweza kujiletea madhara kiakili. Pumziko tamu kwa hali hiyo ni kufanya mazoezi katika hewa safi.
Katika kazi za mikono, yatupasa kuelewa uwezo wako wa kazi na hivyo upumzike katika wakati upasao. Uwapo mgonjwa, hebu uelewe kulala kitandani ni pumziko muhimu kuweza kurejesha afya yako. Chakula cha awali cha mwanadamu. Kabla ya Adamu na Hawa kuanguka dhambini, walikuwa wanakula matunda, mbegu, nafaka na kokwa. Vyakula hivi havina mafuta ya wanyama na hivyo havina kolestra nyingi. Vyakula vya nyama vinayo kolestra tele, ambayo huongeza uwezekano wa kupata ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mshtuko, ugonjwa wa msukumo mkuu wa damu na baadhi ya kansa. Matunda, mbegu, nafaka na kokwa vinayo vitamin A na C kwa wingi. Vitamin A na C hupunguza mno uwezekano wa kupata baadhi ya kansa. Mboga za majani ambazo Mungu alimruhusu mwanadamu baada ya dhambi kuingia, Mwanzo 3 aya 18, ni za manufaa sana. Kwa mfano, ulaji wa kabichi na maharagwe huweza kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya tumbo. Unaposoma kitabu cha Danieli mlango wa kwanza, baadhi ya chakula alichopatiwa Danieli na marafiki zake kilikuwa ni cha nyama ya nguruwe na nyama zingine zilizokuwa najisi. Mboga inawakilisha chakula kitokanacho na mimea kama nafaka na matunda. Biblia za Kiswahili zimeziita mboga mtama. Lakini si vibaya kujua kuwa mtama ni aina mojawapo ya mboga. Yaani, Danieli alikataa vyakula vya nyama na vileo, akaomba vyakula vya mboga na maji tu. Matokeo mazuri ajabu. Wawakilishi wa nchi mbalimbali walikutana katika ikulu ya Babeli. Walitoka katika tamaduni tofauti tofauti. Lakini Danieli na rafiki zake walikuwa bora mno kimwili na kiakili. Hapakuwepo na yeyote wa kulingana nao. Walisimama wenye miili yenye afya nzuri, mawazo shupavu, macho maangavu na pumzi safi, mfano bora wa watu ambao ni watiifu kwa kanuni za asili. Mambo ya kuzingatia kwa walaji mboga. Labda hutumii kabisa nyama, lakini pamoja na vyakula tele vilivyo tayari kwako kuvitumia, yapasa ukumbuke mambo muhimu kuhusu chakula cha awali cha mwanadamu ambayo waweza uwe umeyasahau katika maisha ya leo. Siku hizi kuna mambo mengi tunaweza kufanya ili tuhakikishe tumepata chakula cha afya. Kwanza, tumia aina bora na mpya ya matunda, kokwa, nafaka, aina ya mboga zinazopatikana. Halafu zitunze kwenye mahali pakavu kwa muda mfupi. Pili, kila siku kula baadhi ya vyakula vibichi. Unapopika, tumia maji kidogo na upike kwa muda mfupi. Tatu, jaribu kujiepusha na vyakula vilivyokombolewa kwa kadri inavyoweza. Nunua unga usiokombolewa na tumia kuoka mikate. Tumia mchele wa kikahawa, sio ule mweupe. 4. Jaribu kula mara 5 matunda na mboga kila siku. Mboga za majani mabichi pamoja na machungwa ni vya umuhimu sana. 5. Tumia mafuta ya mimea badala ya mafuta ya wanyama. Nyama na siagi vimejaa wingi wa mafuta ya wanyama na kolestra ambayo huleta madhara yafuatayo: ugonjwa wa moyo, kansa, mshituko, unene na ugonjwa wa kisukari. Mafuta ya wanyama ambayo kwa kawaida ya kuganda katika joto la kawaida nyumbani uyatumiapo kwa chakula husababisha mishipa ya damu kuziba na hatimaye huleta hatari ya magonjwa yaliyotajwa. Unapopanga kuachana kabisa na nyama Ili kutumia mlo wa mboga tu, ya kupasa vyakula utumiavyo viwe na matunda, michicha, nafaka isiyokombolewa, kokwa, jamii ya maharagwe na vyakula vya maharagwe ya soya. Namna unavyokula. Katika ulaji, inakupasa kula tu wakati wa mlo, si kula kila wakati. Hebu tuone mengine ya kuzingatia kuhusu namna ya kula. Jambo la kwanza, kula taratibu ukitafuna vyema chakula. Hii husaidia katika usagaji wa chakula. Pili, chakula kisiwe moto sana au baridi sana. Vyakula vilivyopoa sana hufanya tumbo kutumia nishani kubwa kupasha moto badala ya kutumika kusaga chakula. Tatu, kunywa maji mengi au vinywaji vingi wakati unapoendelea kula huvuruga taratibu ya uyeyushaji chakula tumboni. Kama kinywaji hicho ni baridi, tumbo huwajibika kukipasha moto kabla ya kuendeleza uyeyushwaji wa chakula. Pia tumbo linawajibika kuyasambaza kwanza maji hayo mwilini ndipo lianze uyeyushaji wa chakula. 4. Kula kupita kiasi hudhuru mfumo wa uyeyushaji wa chakula. Kula mno kuna madhara hata zaidi ya kufanya kazi mno. 5. Kula katikati ya mlo huongeza uozaji wa meno na pia huongeza uzito. Unakuwa katika hatari ya ugonjwa wa moyo. Tamaa ya chakula. Esau katika Mwanzo 25 aya 29 hadi 34 tunaona kisa cha tamaa ya Esau. Esau hakuzingatia umuhimu wa kujiepusha mbali na majaribu. Alijua alikuwa anahitaji chakula. Alikuwa na mazoea mabaya ya kulazimisha kupata kile alichotaka. Alifikiria hitaji lake hilo la chakula hadi tamaa yake ikamzidi nguvu. Esau alidhani angeumia sana na labda kufa iwapo hangepata chakula. Hakukoma kuwaza juu ya chakula. Tamaa yake ya chakula ilikuwa hadi akasahau dhamani kuu na utakatifu wa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Ni nani atakayeingia mbinguni? Ni wale ambao huzitawala tamaa zao. Kristo amemshinda Shetani. Shetani hutamani kututumbukiza katika kifungo cha utumwa. Yesu alikuwa dhaifu kwa kufunga pasipo kula kwa muda wa siku 40. Ila Yesu alilishinda jaribu hilo la tamaa ya chakula. Yatupasa kushukuru kwamba tunaye Mwokozi aliye hai, aliye na uwezo na nia ya kutusaidia. Maisha manyofu, maisha ya ushindi dhidi ya tamaa ya chakula na tamaa zingine mbaya yanapatikana tu kwa kila mmoja ambaye atayabadili mapenzi yake yaliyo dhaifu kwa mapenzi imara ya Mungu. Kila Mwisraeli alipokea mana kiasi tu cha mahitaji yake. Hamna aliyebaki njaa, hamna aliyekula cha ziada. Neno kiasi huunganisha mambo zaidi ya kutotumia pombe na vileo. Kiasi humaanisha kujitawala katika mambo yote mazuri na kutotumia mambo ya dhuruyo afya. Kiasi ni kuzitawala tamaa zetu za kimwili na za chakula. Soma Mithali 20 aya 13, Mhubiri 3 aya 17 na Marko 4 aya 19. Kwanza, kula, kunywa au kulala kupita kiasi ni dhambi. Mwili na akili Yenye afya huleta furaha. Pili, lazima tuwe na kiasi kazini mwetu. Kazi ya siku isiendelee hadi usiku. Kwa kuwa watu ambao huendelea na kazi kwa muda mrefu sana hupoteza zaidi kuliko kufaidi. Huunguza nguvu zao na kuendelea kutenda kazi wakitumia mshtuko wa neva. Tatu, kujifunza kwa muda mrefu ni sawa na kunywa kupita kiasi. Watu wajifunzao kupita kiasi watakuwa na matatizo. 4. Sababu mojawapo ya afya mbovu kwa wanaume ni tamaa yao kuu kupata fedha. Kusudi mahususi kwa baadhi ya wanaume ni kupata fedha. Wanajinyima pumziko, usingizi na kila burudani nzuri maishani ili kupata utajiri. 5. Ulafi ni dhambi iliyoenea sana siku hizi. Tamaa mbaya ya chakula hufanya wanaume na wanawake kuwa watumwa. Kula kupita kiasi humzuia mtu kufikiri vizuri, hivyo kumfanya asiweze kufurahia ukweli wa neno la Mungu. Akili hafifu, vileo vya kila siku. Mithali 25 aya 27 na Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 31. Akili hafifu. Sukari husababisha chachu, na hii huifanya akili iwe hafifu na mtu aharibikiwe. Kiasi kikubwa mno cha sukari kina madhara kuliko nyama. Sukari nyingi mno huwa chanzo cha matatizo mengi ya kiafya. Utumiaji wa sukari nyingi huleta tatizo la uzito mkubwa. Kufa katika umri mdogo huongezeka kadri unene unavyozidi mno. Upo uhusiano pia kati ya sukari na ugonjwa wa kisukari. Mtu mwenye uwezekano wa kupata ugonjwa wa kisukari aweza kuchelewa kupata ugonjwa huo kwa kutumia chakula chenye wanga tele na sukari kidogo. Na mwisho, sukari hudhoofisha chembechembe nyeupe za damu. Chembechembe hizo ni muhimu kwa kuwezesha mwili kupambana na magonjwa na vijidudu vya maradhi. Vileo vya kila siku. Je, kahawa, chai, baadhi ya madawa ya kupunguza maumivu na vinywaji baridi, vyote kwa pamoja vimejaa nini? Vyote vinayo kafeini. Kafeini ni dawa ya kulevya, hivyo husababisha matatizo ya kiafya. Kafeini huleta ongezeko la sukari katika damu, ongezeko la msukumo wa damu na ongezeko la mapigo ya moyo. Kafeini yaweza kusababisha vidonda vya tumbo na magonjwa ya moyo. Kafeini yaweza kumfanya mtu awe mchangamfu sana au mnyonge aliyezubaa ajabu. Pia kafeini huweza kuleta madhara kwa viumbe ambavyo havijazaliwa. Majaribio yaliyofanywa katika wanyama huonyesha kuwa kafeini nyingi husababisha viumbe vichanga kuzaliwa vyenye mifupa dhaifu, kuzaliwa na uzito pungufu au kuzaliwa vimekufa. Madhara ya kafeini huonekana kwa kutumia tu kikombe kimoja hadi vitatu vya kahawa. Mtoto mdogo atumiapo chupa moja tu ya soda yenye kafeini, kwa mfano Coca-Cola, hupata madhara sawa na mtu mzima anayetumia vikombe vinne. Ni nani aliye na macho mekundu? Mithali 23 aya 29 hadi 35. Ni nini katika nchi fulani kilicho chanzo cha asilimia 30 ya wanaojiangamiza? Chanzo cha asilimia 55 za ajali za barabarani? Chanzo cha asilimia 60 za mateso kwa watoto? Na chanzo cha asilimia 85 za ujambazi wote? Mithali 23 aya 29 hadi 35.
Chupa moja au mbili tu za pombe hufanya ubongo usiweze kukusanya habari toka katika vitu viwili tofauti. Kiasi hicho cha pombe hupunguza kumbukumbu, kuona na uamuzi. Pia huathiri utaratibu wa mwili. Kwa mfano, 1. Mfumo wa kinga. Pombe hupunguza uwezo wa chembechembe nyeupe za damu kuweza kupambana na maradhi. Pombe huongeza uwezekano wa kuugua kichomi, kifua kikuu, homa ya manjano na kansa mbalimbali. Pili. Mfumo wa msisimko muhimu mwilini, endocrine system. Chupa mbili au tatu tu kwa kila siku huongeza uwezekano wa kutoa mimba, kuzaa mtoto aliyekufa au kuzaa mtoto asiyekomaa. Mfumo huu unavyo viungo maalum ambayo hutengeneza dawa maalum, hormones, ambazo husafirishwa na damu kwenda zinakohitajika mwilini ili kusisimua utekelezaji wa kazi muhimu mwilini. Kwa mfano, pancreas gland, kongosho, hutoa dawa iitwayo insulin ambayo husisimua uyeyushaji wa wanga kuwa sukari rahisi ifaayo kutumika mwilini. Pia ipo gland inayotoa madawa ya kusisimua kazi za uzazi mwilini. Na kwa wanawake gland hiyo, ovary, hutoa madawa ya progesterone na estrogen ambayo husisimua matendo yanayohusika ili mama mjamzito apate kujifungua ipasavyo. Ulevi hudhuru taratibu za mfumo huu. 3. Mfumo wa mzunguko wa damu. Kutumia pombe huongeza uwezekano wa ugonjwa wa moyo na kupunguza kiasi cha sukari kinachohitajika damuni. Pombe huongeza mafuta damuni na kuleta tatizo la msukumo mkali wa damu. 4. Mfumo wa usagaji wa chakula. Pombe huvuruga tumbo na kusababisha vidonda vya tumbo. Na sehemu idhuruwayo mno na pombe ni ini. Ini ni kiungo muhimu sana kwani huhusika kuharibu sumu au vijidudu vibaya viumizavyo mwili. Basi utumiapo kwa hiari vinywaji vikali, unaongeza sumu na ini linapambana nazo, na likishindwa kuzimudu lenyewe hudhurika. Ni baada tu ya muda wa masaa 8 hadi 24 baada ya ini kukoma kumudu shughuli zake mtu hufa. Mungu ameumba ini kwamba iwapo ni sumu kidogo imelidhuru, basi ini linao uwezo kuunda chembe-chembe mpya na kujijenga upya, ila sumu iwapo imelivuruga lote, hasa pombe kali, basi linakwama kwa kudhuriwa na sumu kali na mhusika huaga dunia. Usomapo Walawi 10 aya ya kwanza mpaka 11, pombe na vileo vikali hudhuru ubongo kiasi kwamba watu hushindwa kutofautisha kati ya lililo sahihi na lililokosa. Hawawezi kutofautisha kati ya lililo takatifu na lililo ovu, lililo safi na lililo najisi. Kutumia vileo kulisababisha wale wana wawili wa Harun, Nadab na Abihu, wachukue moto wa kawaida walipoingia katika hema ya kukutania. Vijana hawa hawakuijua tofauti iliyokuwepo kwani walikuwa wamelewa. Mafungu yanayopendwa na walevi. Lakini imeandikwa katika Biblia, Kumbukumbu ya Torati 14:22 hadi 26 na Timotheo wa kwanza 5:23. Haya ndiyo mafungu ya Biblia ambayo Wakristo huyatumia kuhakikisha kwa kutumia kileo kidogo si dhambi. Neno divai lilitumika kwa Waebrania kuwakilisha kinywaji kitokanacho na zabibu zilizokamuliwa. Waliitumia neno yain. Kinywaji hiki hakikuwa kileo, Lakini kilipoachwa kwa muda mrefu kilichacha na kuwa kileo. Tukumbuke Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania. Katika Agano Jipya neno divai limetokana na neno la Kiyunani oinos. Ukumbuke Agano Jipya lugha yake ya awali ni Kiyunani. Hapa pia oinos imetumika kuwakilisha kinywaji kitokanacho na zabibu zilizokamuliwa. Soma Yohana 2 aya 1 hadi 10. Yesu aliwaonyesha watu katika harusi ya Kana ya Galilaya kinywaji safi, kitamu, kisicholevya. Kimetajwa kuwa ni divai. Kumbukumbu ya Torati 14 aya 22 hadi 26 huelezea jinsi makuhani walivyokuwa wanawaelekeza wana wa Israel kuandaa sikukuu ya mwaka ya mavuno wakati waletapo zaka kwa Mungu kushukuru wema wake. Je, unadhani kinywaji kilichotumika hapa kweli ni pombe? La hasha. Watu wa Mungu hawangekuwa wanapokea rasmi mafundisho nyeti ya kiroho wakiwa wamelewa. Katika Timotheo wa kwanza 5 aya 23, Paulo anampatia Timotheo ushawishi kuwa atumie mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lake. Neno la Kiyunani lilotumika pale ni oinos. Neno lenye maana ya kinywaji kitokanacho na kukamua zabibu. Swali litakuwa kama kinywaji hicho kilikuwa safi au kiliachwa hadi kiwe kileo. Historia huelezea kuwa divai isiyochacha, kinywaji safi cha mizabibu, kilitumika kama dawa. Aristotle mwaka wa 24 hadi 79 AD, mtu aliyeishi wakati mmoja na Paulo, na Athenaeus mwaka wa 280 AD, kila mmoja wao kwa wakati wake huzungumzia matumizi ya kinywaji safi cha mizabibu, yaani divai isiyochacha, kama dawa nzuri kwa matatizo ya tumbo. Kumbuka aliambiwa asitumie maji tu mbali mvinyo kidogo. Ni magonjwa gani yatokanayo na uvutaji wa tumbako? Tumbako hudhuru kila sehemu ya mwili wa binadamu ambamo huguza. Tangu kansa ya ulimi, mdomo, mapafu, moyo, tumbako ni muuaji nambari moja. Tumbaku haisababishi kulewa, ila inayo sumu kali itwayo nikotini. Nikotini huwasili ubongoni katika kipindi cha sekunde 7. Hii ni mara mbili haraka zaidi kuliko muda utumiwavyo na sumu ya sindano ya madawa ya kulevya heroin. Biblia haitaji tumbako kwa vile ilikuwa haioteshwi katika nyakati za Biblia. Unafikiri ni mafungu yapi katika Biblia hutuagiza kuachana na uvutaji? Wachawi wa kale walitumia madawa ya kulevya na iliandikwa katika Ufunuo 22 aya 15 kama watakuwa nje ya jiji la Yerusalemu mpya. Hakuna mvutaji sigara hata mmoja atakayeingia mbinguni isipokuwa yule ametubu na kusamehewa dhambi zake. Magonjwa mengi yanayowasumbua watu ni matokeo ya unyong'onyevu unaotokana na uzito wa moyo, majonzi, mashaka, majuto, hatia, tuhuma. Haya yote yatasaidia kudhoofisha nguvu za uhai na kusababisha hali ya kuharibika kwa mwili na mauti. Kujipa moyo, tumaini, imani, huruma na upendo husaidia afya na kuzidisha maisha. Moyo ulioridhika na roho ya furaha ni mambo yatiao afya mwilini na nguvu moyoni. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Mithali 17 aya 22. Dawa ya wasiwasi na mawazo mengi. Iwapo utamfanya Mungu na kuongoka kila siku, malalamishi na manunguniko yote yatakoma. Kukwama kote kutayeyuka. Matatizo yanayokuchanganya akili sasa yatatatuliwa. Mfumo wa kinga mwilini huakisi maisha yetu. Mfumo huu hupata mguzo tofauti kutokana na maisha yetu. Labda furaha au huzuni, kicheko au kilio, matumaini au matatizo, shangwe au msiba, raha au dhiki. Mawazo yetu yana mguzo maalum katika afya zetu. Kila jambo tunaowatendea wengine litakuwa na matokeo fulani maishani mwetu. Mungu huwabariki watu wanenao maneno ya huruma, wanaowasaidia wenye shida na ambao huwasaidia pia maskini. Mtu awatendeaye mema wengine hujipatia baraka ya furaha moyoni mwake. Furaha hiyo husaidia mtu kujenga afya nzuri. Tunapojiombea wenyewe tu, tunakuza uchoyo. Ayubu alipoanza kuombea wengine, hali yake ilibadilika ikawa nzuri. Tunapomsifu Mungu na kumwabudu katika maombi, tunasahau wasiwasi wetu na kukumbuka Mungu anatawala. Twajua Mungu atatujibu kufuatana na lililo njema kwetu. Kwake Yesu, mwili na roho vinahusiana pamoja. Maisha hayawezi kuwa kamili iwapo mtu hana amani na Mungu. Hivyo Yesu alijali hili hitaji kuu la watu. Alimsamehe mdhambi ili awe na amani na Mungu. Ndipo hatimaye alishughulikia hitaji ndogo la kuponyeshwa mwili. Mgonjwa asitazame mibaraka ya Mungu iwapo anaendelea kutenda dhambi na kuvunja kanuni za afya ambazo labda ndiyo chanzo cha ugonjwa wake. Kuwa na maisha marefu. Kutojali miili yetu hufupisha kipindi ambacho tungemtumikia Mungu. Kukuza tabia mbaya, kuwa macho hadi usiku wa manane na kula vyakula visivyopasa ni matumizi mabaya ya nguvu ambazo zingetumika kwa ajili ya kazi ya Injili. Watu ambao hufupisha maisha yao kwa kukataa kutii kanuni za asili wako katika hatia ya unyang'anyi mbele za Mungu. Hatuna haki kupuuza au kutumia vibaya miili yetu, akili zetu na nguvu zetu. Yapasa vitumike kwa kazi takatifu ya Mungu. Soma Biblia kwa makini, utagundua kuwa Kristo alitumia muda mwingi wa huduma yake katika kuwaponyesha watu. Kuponya wagonjwa huonyesha kuwa Kristo ana uwezo mkuu dhidi ya dhambi na shetani. Shetani huangamiza. Kristo huokoa, huponya. Kazini shambani mwa Bwana tutakuwa na mavuno mengi iwapo tutawasaidia watu wengine. Wachungaji, msitumie muda wenu wote katika kufundisha Biblia. Tenda matendo yaliyo baraka kwa wengine, wasaidie wagonjwa wapate afya. Hii ndiyo huduma ya kweli. Kumbuka kuwa kuponyesha mwili hufungua njia kwa watu kumkubali Mungu.